You, Deputy Governor, former Deputy Governor. She is now the chair of KICC. She is the chair of KICC. Nĩmũkũlya mbaitũ ĩ, matũkũnangĩa iyo Ngai moko nũndũ wa ũtũnenga wĩa serikalini, nĩmatũnangĩa Ngai moko, tupigie Yesu makofi na tumshukuru kabisa. Prime Cabinet Secretary, our Lord Bishop, Waziri Moses Kuria, all the PSs led by Terry Mbaika, and my PS Abubakar from Lamu. My name's Fred Muteti. I'm the chairman of Special Economic Zones. Mimi nasimamia biashara zote na maneno ya investment zote nikiongozwa na my PS ambaye ako hapa, PS Abubakar. Mimi niko hapa kwa niaba ya wale wote wameappointiwa na president, niseme jambo tatu. First of all, Prime Cabinet Secretary, sisi watu ya Makueni tuko na furaha mingi sana sababu jambo moja imefanyika during our time ni kwamba tumepata diocese ya Wote. So we thank God. We thank God because during our lifetime we have gotten a diocese ya Wote. Tumepata uhuru na uhuru wa Yesu kutoka Machakos, tukakombolewa. Kwa hivyo sasa tumekombolewa, tuko na diocese yetu. Na Prime Cabinet Secretary, kitambo tukiwa na mikutano zetu tulikuwa hatupati bishop because bishop alikuwa Machakos. But now in time tukipanga maneno ya misa, bishop anakuja anatufanyia misa. Na bishop, kama si vile nimeoa, ningeoa ndio kuje kwa harusi yangu ndio nifanyie hiyo jambo. Lakini because nimeoa, nataka kushukuru Mungu because today you have given PS wetu Terry the highest respect ever by coming to preside over the mass ya PS wetu. So Bishop, we thank you and we thank God for that. Nyini mewe mo inywe. Anamaka nyini mewe mo inywe. Ni matungia Ngai mubea. Nundu wa bishop witu kutwikia misa ya PS witu. Jambo la tatu, Prime Cabinet Secretary, we are thanking God also today because during our time when we are alive, we were able to conduct an election in Kenya. A president won, President William Samoei Ruto, and there was no violence. Therefore, this year, we thank God for that because it's 1 year since the last election and we conducted free and fair election where our president emerged the winner. Your Excellency, we have set the bar so high such that anybody in Kenya can contest for presidency, win, is declared, is sworn in without bloodshed. Therefore, we are not taking it as for granted, but we want to thank God for that. Kona nangeni, nibebani, nimine bau, neme bau, ya mwisho. We want to thank you and God also because now tuko na uhuru wa kanisa, because tuko na bishop wetu wa Catholic. Pia tumepata uhuru wa kiserikali because the people of Makueni through our PS Terry, we feel we are represented in government. Kwa hivyo hiyo ni uhuru ambao tunasikia tunajivunia. Ile uhuru kidogo hatujakuwa nayo ni uhuru moja ya kutoka kwa opposition kuja kwa serikali. Na leo vile nimeona watu wamekuja kwa function ya Terry, na mkiendelea hivyo, bishop akituombea, Prime Cabinet Secretary, Deputy President na President mkija huku na tukifanyia watu wetu maendeleo, hiyo uhuru ya kutoka kwa opposition tuingie kwa serikali itakuwa ni uhuru na uhuru wa milele. Kana tende. Kwa hivyo mimi yangu ni kusema we want to ask you with all due respect, mkuje Makueni, mkuje tena, mtume Terry na tufanye mambo yote ya kuleta maendeleo ili watu wetu watoke kwa hiyo kombozi hiyo ya kuwa slaves wa opposition, wakuwe wako na uhuru wa kuwa kwa serikali, because kwa serikali ndio kuna maendeleo. Kwa hiyo mingi, Your Excellency, tafadhali barabara ya Emali kuja Wote, hiyo ndio ile kitu watu wanalilia. Hiyo tukipata tutashukuru Mungu na tutaendelea. Andũ makuendelea mema ma county Ngai amwathime na imwĩka nesa mwetherenu. God bless you. Thank you very much.
Asante, tupigie makofi. Your Excellency.